Lakini mshukuru vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo inaendelea kubuni mbinu mbalimbali za kuboresha huduma za afya, hususan katika hili eneo la afya ya uzazi na mtoto, tukimlenga mama, tukimlenga na mtoto, ambao tukiamini kwamba tukishawahudumia hao basi tutakuwa tumeinua ustawi wa familia. Sio kwamba baba sio wa muhimu, lakini katika hili eneo ambalo unakuta ni eventi moja imebeba watu wawili kwa pamoja, lazima tuiaddress zaidi. Mama mjamzito amebeba watu wawili ndani yake, na wakati mwingine hata watu watatu, si ndio? Kwa hiyo lazima tuwe na special attention kuhakikisha kwamba katika kipindi chake cha ujauzito tunamvusha salama huyo mama pamoja na kiumbe kilichoko ndani ambacho ndo ni mgeni wetu katika dunia hii. Kwa hiyo tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo inaendelea kuwekeza hasa katika hili eneo la kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto inakuwa bora. Na nimshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo amelibeba hili swala zima la mama. Nafikiri Abdalla amelielezea hapo mwanzoni kwamba Mheshimiwa Rais amelibeba hili na ametoa maelekezo kwamba lilipozinduliwa mwaka 2022 Aprili, kwani Aprili 3 kama sikosei, Aprili 3, toa maelekezo kwamba hili swala la rufaa kwa kina mama, mama anapokuwa analeta uhai wa mtu mwingine, mama anapokuwa anashiriki tukio kubwa la uumbaji, ile ni tukio kubwa la uumbaji ambako mama ameshirikishwa, lazima tuhakikishe kwamba tunamvusha salama. Tumekuwa tukipokea wakina mama wanapata complication, watoto wanapata complication kwa sababu ya kuchelewa kufika katika vituo vya huduma na wengine wanapoteza maisha. Sasa kwa maoni ya Mheshimiwa Rais alilibeba hili, katafuta wafadhili, kaweka fedha zake za ndani na kasema kwamba tulibebe kama mikoa yote ili tuhakikishe kwamba tuna mfumo unakaa sawa, mfumo wa rufaa. Kama alivyosema Abdalla, tulianza kwenye vituo vya tiba, lakini baada ya kuona sasa mfumo kwenye vituo vya tiba unaimarika, tungependa mama tumpate mapema pamoja na mtoto wakiwa katika ngazi ya jamii, ili tuweze kuepusha zile adha zozote ambazo zinaweza zikatokana na ucheleweshaji. Na sisi wote tunatoka katika familia, si ndio? Naona kina baba mko wengi humu. Kuna changamoto kubwa katika familia katika kumwaisha mama au mtoto. Kwanza kabisa anayefanya maamuzi ni baba, kwamba mama aende hospitali, wakati baba hajabeba ujauzito, lakini ndiye anayefanya maamuzi. Na wakati mwingine maamuzi yanachelewa kwa sababu ya kipato, kwamba okay, nikisema nimpeleke hospitali kutakuwepo na kugharamia labda, lakini serikali imeiangalia hayo yote kwamba okay, ili kusiwepo na kisingizio kwamba okay, hospitali nampeleka na nini, nikienda kule itakuwaje? Serikali imeangalia hivyo vikwazo, hasa masuala ya fedha, masuala ya usafiri ambayo yanaelekezwa kwenye mpango mzima wa usafiri na huduma huko vituoni. Tukasema ikaamua kwamba mama anapofika kituoni, kama ni swala la kujifungua, kama ni swala linalohusu ujauzito, atibiwe, apewe huduma bila malipo. Lakini tukaenda zaidi, huu mfumo wa kutoa huduma bila malipo umeanza zamani tu, miaka mingi tu, lakini tukagundua kwamba bado kuna changamoto ya kumsafirisha mama kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kingine, lakini sasa hata kutoka kwenye jamii kumleta karibu na kituo cha tiba. Ndio serikali ikabuni huu mfumo wa mama, ili basi pale ambako kunatokea haja kwamba mama ameanza uchungu, mama anahitaji kufikisha kituoni mapema, mfumo wetu wa kumtoa kwenye jamii kumleta kwenye kituo cha huduma usiwe na urasimu wowote.
Mama ilianza, Mama phase 3 imeanza mwaka 2022 ambayo ilianza mwezi wa 4 mwaka 2022 ambapo tuliweza kulaunch kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ambaye alivyolaunch alishauri Mama iende nchi nzima, na akasema tuanze kwenye level ya vituo, facility to facility. Kwa tulianza rufaa kutoka kituo cha chini kwenda kituo cha juu, kwa maana Mama ni mfumo ambao Unaratibu rufaa kwa kuhakikisha kwamba kunapatikana usafiri kwenye zile dharura za mama wajawazito waliojifungua mpaka siku 42, lakini pia na watoto wachanga siku 0 mpaka siku 28. Lakini ilipofika mwezi wa tatu tarehe 25 mwaka 2024 ndio rasmi ilizinduliwa Mama sasa iende kwenye jamii baada ya kuwa imefanya rollout nchi nzima, na ilizinduliwa na Dr. Biteko, naibu waziri mkuu. Na baada ya uzinduzi sasa tukaangalia moja ya kundi ambalo linaweza kutusaidia elimu ifike kwenye jamii ili watu waweze kupiga 115 wanaopata dharura za mama wajawazito waliojifungua mpaka siku 42 pamoja na watoto wachanga siku 0 mpaka siku 28. Tukaona moja ya kundi ambalo tunatakiwa kulipatia elimu ni kundi la vyombo vya habari. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna community engagement strategy imeandaliwa, na katika hiyo strategy mojawapo, activity mojawapo ni kuhusisha vyombo vya habari vya mikoa ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa ambao tunaita local media na vyombo vya habari vya kitaifa. Kwa vyombo vya habari vya kitaifa hilo zoezi linasimamiwa na Wizara ya Afya, vitaitwa na venyewe vipewe elimu, lakini kwa vyombo vya habari vya ndani ya mikoa hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kwa kushirikiana na focal person wa mikoa na ofisi za mikoa husika za rasi.